Kaunti ya Mombasa ni eti kwamba viongozi wa muungano wa Agikuyu, Embu na Ameru GEMA wametangaza kumuunga mkono Rais William Ruto kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2027, wakipinga uwezekano wowote wa kujiunga na upande wa upinzani unaoongozwa na aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua. Wakizungumza wakati wa kongamano la GEMA lililofanyika kaunti ya Mombasa, viongozi hao walikubaliana kuongoza kampeni kote nchini inayolenga kuhakikisha Rais Ruto anarejea mamlakani kwa muhula wa pili. Sebastian Maria na taarifa kamili.
Ni kwenye kongamano la GEMA lililofanyika katika kaunti ya Mombasa ambapo viongozi wa muungano huo walikubaliana kuongoza kampeni ya kumrejesha Rais William Ruto madarakani kote nchini. Mbunge wa Tigania ya Mashariki Mpuru Aburi akisisitizia kuwa kamwe hawatakubali siasa za ukabila na kutoa hakikisho kuwa Rais Ruto atachaguliwa kuhudumu muhula wa pili katika uchaguzi wa mwaka wa 2027.
Kwamba siasa ya ukabila hatutaki, siasa ya Mount Kenya hatutaki, siasa ya Dhure hatutaki, siasa ya Ngage hatutaki, siasa ya Nyambene hatutaki. Sisi tunataka siasa ambaye hauna ukabila wowote. Mombasa si wa Meru, Mombasa si ya Wakisii, Mombasa si ya Njaluo wala wa Kikuyu. Mombasa ni ya Wakenya, Meru ni ya Wakenya, Kikuyu ni kwa Wakenya, Kisumu ni ya Wakenya, Malindi ni ya Wakenya.
Aidha, wamefurahishwa na serikali ya Rais Ruto kumteua naibu Profesa Kindiki kwa serikali yake, huku wakisema kuwa jamii yao imenufaika pakubwa na serikali ya Ruto.
Na sisi wa Meru tuko kwa serikali. Mwaka wa 1960s waliongoza nchi hii alikuwa ni Mkikuyu. Hatukuambiwa tutoke kwa serikali, ikachukuliwa na Kibaki miaka 10. Meru akuambiwa atoke kwa serikali. Ikachukuliwa na Uhuru Kenyatta miaka 10. Meru akuambiwa atoke kwa serikali. Ikachukuliwa na Gachagua miaka 2. Meru akuambiwa atoke kwa serikali. Wakati ule imechukuliwa na mtoto wetu Kithure Kindiki, ndio sisi tuambiwa kwamba tutoke kwa serikali. Mtakubali? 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 Sisi hatuwezi kubali kutoka kwa serikali ya William Samoei Ruto tukiwa wa Meru. Tunasema kwamba tumeungana kitu kimoja, ya kwamba hakuna mseso yoyote. Twajua kwamba William Ruto akipata kiti 2027 na Kithure Kindiki akiwa naibu wake, 2032 atakuwa rais wa nchi, Profesa Kithure Kindiki.
Eric Gitonga, msimamizi wa APWA, aliwahimiza wanachama kutumia kipindi cha kuelekea uchaguzi kuhamasisha usajili mkubwa wa wapiga kura.
Kufungua, IEBC imefungua kurejista kura. Mimi nawaomba kama watu wa Meru, wa Embu, wa Tharaka, wa Kikuyu na nini, tuchukue kura, tuweke viongozi wetu wale tunataka watusaidie kwa viti, si ndio?
Sebastian Maria, Undugu TV.